Muziki ni sanaa iliyojaa vipengele vingi na vyote ni muhimu kwa matumizi yake. Hutumika kama tiba, hutumika kupeleka elimu, hutumika kufikisha ujumbe, lakini huenda muziki huu ukatumiwa kwa matumizi mengi mbalimbali. Sisi leo tunahitaji kujifunza muziki kama sehemu ama kama ibada. Hicho ndicho tutahitaji kujifunza, muziki kama ibada. Miongoni mwa ibada zote zinazoweza kufanyika, muziki ni sehemu ya ibada hiyo. Lakini huenda ukawa usijue muziki ni nini. South Nyanza Conference, kwa kutambua umuhimu wa muziki, imeamua kufanya semina ama kongamano la siku 7 kwa kuleta wakufunzi mbalimbali, wanataaluma waliobobea na wanaojua muziki kwa ufasaha, wamechambua muziki, muziki ambao ni ibada. Leo tutapata machache kutoka katika maazimio yaliyofanyika ya muziki, lakini pia kwa kile ambacho watu mbalimbali wamejifunza na nini maoni yao kuhusu muziki. Karibu tusikilize.
Kwani wokovu ama ni wa gharama. Hivi kupitia viongozi wa wachungaji, wazee wa kanisa la Mungu na uratibu wa muziki, tumekana kuja na mapendekezo yatakayowezesha kuvuka ng'ambo ya wimbi kubwa la muziki fake wa shetani, maana kila original ina fake yake, kila OG ina nini jamani?
Fake yake.
Ina fake yake. Hata mwanamke original yupo fake. Haleluya. Hata mchungaji yupo original, yupo fake. Sikiliza haya yafuatayo, maadhimio haya yako 19 na 20. Namba 1, vyombo vyetu vya habari kutozingatia uimbaji wa Kiadventista, mfano Hope Channel. Nyimbo zisirushwe, mapendekezo, nyimbo zisirushwe Morning Star ambazo hazina falsafa ya muziki wa Kiadventista. Jambo la pili, makongamano yaendelee kufanyika mara kwa mara kwa ngazi za mitaa, kanda na conference kwa ujumla, ili watu wafikiwe kirahisi na kwa wingi na kwa muda uliokusudiwa. Jambo la tatu, taasisi zetu za elimu ziwe na mitaala ya masomo muhimu, somo muhimu la muziki. Jambo la nne, wachungaji na wazee na waratibu wa muziki kanisani wafanye kazi kwa ushirikiano, wavute pamoja, waombe pamoja, waimbe pamoja, wawe na chorus moja na mtazamo mmoja. Jambo la nne, wachungaji la tano, samahani, wachungaji na wazee wa kanisa wapewe semina stahiki ya muziki wa Kikristo. Wakati umefika, jambo hilo linalofuata, wakati umefika. La sita, wakati umefika viongozi wetu wa kanisa wasikwepe majukumu yao, wawajibike kikamilifu. Jambo la saba, viongozi wasimamie miongozo na taratibu zote zinazohusu muziki na sio kusubiri matamko. Wapo waimbaji sasa, wapo viongozi yumkini hata sasa wanasubiri tamko. Wengine wanauliza kwamba wamesemaje? Jamani, tunatoka hapo moja kwa moja na maadhimio haya na tukayafanyie kazi kwa neema ya Mungu. Jambo linalofuata nasema, jambo la nane, viongozi wawajibike kuwapanga waimbaji kwenye eneo lao sahihi kwa msingi wa neno la Mungu na sio matamanio yao. Sisi tunajisikia kufanya hivi, sisi huwa tunaimbaga hivi, ukanda wetu ule tunaimbaga. Hapana, tufuate utaratibu na Mungu atawabariki. Ndipo jambo linalofuata la tisa, mfadhili yeyote anayetaka kuifadhili kwaya afike ofisi ya mchungaji kabla, na ikiwezekana kanisa lisiwe na kamati za ufadhili wa kwaya. Mfadhili wa kwaya basi aonane na mchungaji kama ana nia nzuri ya kuisaidia au kuisupport kwaya ifike mahali fulani. Jambo la 10, washiriki wafundishwe kwa msisitizo mkubwa kutambua kuwa mziki ni ibada, na Waache kushabikia mziki mchafu, mziki feki, kwamba hapo ile kwaya ikipigaga yani ndio na enjoy. Usienjoy peke yako, wanahitaji watu wengi wa enjoy. Haleluya! Lakini pia jambo la 11, mziki kwa ajili ya afya na ukuaji kiroho wa watoto wetu utazame upya, hasa kwenye makambi. Nashangaa walimu ndio wanapata lupo ya kunesa pale, kunesa pale, na wanakaga mbele walimu, ila sio wa huku, wale wa kule wanakaga mbele. Hapana, hilo litazama upya na mziki utume vizuri, maana kanisa la watoto linaandaliwa mapema ili wale wawe waimbaji wazuri. Jambo la 12, viongozi wetu wa ngazi za juu washauriwe kuwatia moyo viongozi walio chini yao wanaosimamia swala la mziki badala ya kuwakatisha tamaa, watie moyo. Anapoonekana mchungaji mahali fulani anafanya kazi nzuri, anasimama weka na kemea dhambi fulani, basi aliye juu yake amtie moyo kwamba well done. Bwana Yesu asifiwe. Ili mradi hajatoka kwenye mstari ulio sahihi wa kile ambacho neno la Mungu linashauri. Jambo lingine nasema viongozi wetu, sema kwaya za vikundi, samahani, kwaya za vikundi zifuate taratibu zote za kanisa ili kuondoa mkanganyiko uliopo hii leo. Mkanganyiko, mbona wale waimbaji, mbona kile kikundi? Hapana, tunahitaji kukubaliana kwamba tukitoka hapa, iwe kwaya kikundi, iwe ni kwaya kanisa, basi utaratibu ufuate na kuzingatiwa. Jambo linalofuata la 14, haiba au mwonekano wa kwaya zote uendane na falsafa ya uimbaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato na wakilenga kumtambulisha Yesu, kama hii leo tulivyoshuhudia wa viongozi wetu wakicomment ya kwamba kwaya fulani zimeonekana vizuri, lakini nimegundua kwamba kwaya nyingi Mungu amewabariki, mmependeza sana, ila wale wanaovaa zile za maua, kumbukeni, wapo nyuki wanapata maua, uwe na tahadhari eh. Jambo lingine la 15, wazee wa kanisa na wake za wachungaji washauriwe kutoimba kwaya ili kuhifadhi na ili wabaki kuwa washauri na kuondoa migongano ya kimaslahi, conflict of interest. Hebu piga mahesabu, mama mchungaji anaimba kwaya, kwaya imeharibu, na kweli mchungaji anasimama anakemea, mama mchungaji yupo, atasemaje? Mke wa mzee, samahani, mzee wa kanisa yupo. Jamani, tunawashauri japo wapo wazee wengine wamesikika wakisema haya ni mambo gani haya, pointi gani za kipuuzi? Sio za kipuuzi, hii ni point ya maana sana. Hebu piga mahesabu, mchungaji wako anaimba kwaya na kwaya ziko mbili au tatu kanisani, kwaya ya kina mama, kwaya ya kina baba, ya amo tuseme, au kwaya ya kanisa, halafu na kwaya ya vijana, halafu unamuona yuko kwenye kwaya ya vijana. Siku ikiimba kwenye ibada kuu nasema tunaona kwaya yako mwanangu. Kwa hiyo tuwe na tahadhari hiyo. Wachungaji na wazee wa kanisa wawatambue washiriki walio na karama.
Nina kesi moja ya mwalimu ambaye mke wa mchungaji, mama mchungaji amechelewa kwaya, akamzungusha mchaka mchaka kuzunguka kanisa zima mara tano. Sasa mke wa mchungaji anazungushwa mchaka mchaka, mama mchungaji na kiongozi wa kwaya, mwalimu wa kwaya. Nilikuwa nachombeza tu, lakini ngoja tumalize, alafu mtapata mwitikio kutoka from the floor, okay? Sasa nitaka pasta ameze mate kidogo.
Omega no no no. Mwalimu alinifundisha pia kingine alikuwa amesahau. Amesema don't say sir, say sir. Jambo lingine tuendelee. Wachungaji na wazee wa kanisa wawatambue washiriki walio na karama ya uimbaji watiwe moyo na kuwasaidiwa kwenda kusoma katika chuo cha muziki husika.
Kanisa. Jambo lingine, waimbaji wafundishwe mziki, wafundishwe mziki kwa muktadha wa sanaa ya mziki, falsafa ya mziki, pamoja na theolojia au teolojia ya mziki, kwa kuzingatia mambo makuu haya matatu yanaonekana katika wimbo. Wakati fulani wimbo umeonekana kuna jambo moja tu kati ya haya matatu, tafadhali basi yote yaonekane. Nani atakayekusaidia? Mwalimu wa kwaya aliyefundishwa na akafundishika. Mambo machache yanaendelea pia, anasema mziki uwe ni kozi ya msingi kwa wachungaji wote wawapo chuoni, ili wawe na uelewa mpana wa mziki wa kanisa letu. Walio kazini tayari waendelee kupokea na isiwe hiari kama ile idara vijana master guide, mchungaji lazima awe master guide. Kwa hiyo swala la mziki liwe ni compulsory, lazima mchungaji asome mziki. Hata wakati fulani tumezihakiwa sana, unapewa kinanda, unataka tuimbeje, tupigeje? Mchungaji piga basi tuone. Mimi ujaribu uone, napiga. Jambo lingine, muziki uwe ni kozi ya msingi kwa viongozi wa idara ya huduma za vijana ili kuweka misingi bora kwa vijana na watoto wetu. Na naelekea mwisho mwisho kabisa, wakati mchungaji anapoenda kusema maneno machache kwa neema ya Mungu, Mungu atusaidie kuyachukua na kwenda na kuyatenda sawa sawa na neno lake sanjari na maelekezo yaliyotolewa kwetu. Tunaamini kuwa yataleta mabadiliko na kuwa chachu kwetu na kuwa mwarobaini kwa makanisa yetu, kuanzia kwa viongozi wetu, wachungaji, wazee wa kanisa na waimbaji na washiriki wote kwa ujumla. Bwana atusaidie wakati Pastor Malima anapoenda kuzungumza na kuleta mengine haya. Karibu rafiki.
Nyongeza. Bwana. Jambo la kwanza, kila kanisa linunue PA system nzuri kwa ajili ya uimbaji bora. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine vyombo ndio wanakuja kushikia hapa, maiki ndio anakuja kuzishikia hapa. Tunaporudi, kila kanisa lihakikishe linanunua PA system nzuri kwa ajili ya uimbaji bora. Jambo la pili, kwaya inapoondoka au kusafiri kwa ajili ya mkutano wowote ule, aidha ni makambi au makongamano ya muziki kama hivi tulivyokuja, lazima waambatane na mmojawapo wa wazee wa kanisa, wasiachwe peke yao. Jambo la tatu, tuache kuimba kwa kupiga mziki aina ya reggae, aina ya jazz, rock and roll, rumba, country, zuku, kama tulivyofundishwa falsafa ya mziki wa Kiadventista kwenye kongamano hili. Wimbo wa msifu Mungu, wimbo namba 12, tutamalizia na amina. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo ndio doxology ya mziki wa Kiadventista. Jambo la ngapi? La tano, kuwe na program maalum kwa ajili ya walimu wa kwaya, wapiga mziki au wapiga vinanda, wapiga magitaa, kozi ya mwezi mzima. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa likizo za wanafunzi, tarehe tutajulishwa. Ufafanuzi ni kwamba inapaswa kumeonekana hitaji la kwamba iwepo kozi maalum kwa ajili ya watunzi pamoja na wapiga vyombo peke yao kwa mwezi mzima, ili wajifunze kwa undani, alafu tuwape jukumu la kwenda huko kufundisha kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwaya ikija inaimba vibaya, tujue hawa walimu na watunzi na wapigaji ndio wanaotukosesha. Imekaa vizuri? Ndiyo. Jambo lingine, utaratibu wa kurekodi ufuatwe. Utaratibu wa kurekodi ufanye nini? Na hili ninaamini wapo wengi tuko hapa hatujui taratibu gani zinapaswa kufuatwa mpaka kwaya ifanye rekodi. Wangapi wanafahamu? Wainue mikono juu.
Niko hapa kuwapatieni. Iko hivi, baada ya wimbo kutungwa upitiwe na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuangalia kama umezingatia mafundisho na theolojia ya kanisa la Waadventista. Wangapi wao wakitunga wanapeleka kwa mchungaji? Baada ya mchungaji kupitia, kinachofuatia wimbo ule unapelekwa pia kwenye kamati ya muziki ya conference. Bwana Yesu asifiwe. Ili pia iupitie, iangalie, maana ikipita kwenye macho ya watatu wanne, huyu asipoona tatizo hili mwingine ataliona, hatimaye utaeditiwa, utatoka ukiwa wimbo bora. Kwa hiyo baada ya kupitia kwenye kamati ya muziki ya conference, basi ndiyo itatoa maelekezo sehemu gani parekebishwe au sehemu gani pafanyiwe maboresho, na baada ya hapo utasikilizwa tena na ndio utaruhusiwa kwenda kufanya nini? Kurekodiwa. Jambo la mwisho, mziki utakaotungwa baada ya semina hii uwe na mafungu mengi ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie, kuna wengine hawajasikia, alafu niongeze na sauti. Mziki utakaotungwa baada ya semina hii uwe na mafungu mengi ya Biblia na mafundisho ya imani za msingi za kanisa la Waadventista. Kumekuwepo na nyimbo nyingi ambazo hazina mafungu ndani yake, wala hazijajikita kwenye fundisho lolote lile. Zingine ni nyimbo za kukomoa mtu fulani, zingine ni nyimbo za majungu. Huenda mtu amekemewa makosa yake, basi anatunga wimbo kupiga dongo kwa aliyekemea makosa yake. Ukiuchunguza huko kwenye fundisho gani, haieleweki. Huko kwenye imani gani ya msingi, haueleweki. Waimbaji muangalie, ukija wimbo ambao ukiupima kwenye mizani hauelewi uko kwenye fundisho gani, au hauelewi umebeba imani gani ya msingi, na hata hivyo hauna hata mafungu ya Biblia, una haki ya kukataa. Bwana awabariki. Nimkaribishe mkurugenzi.
Okay.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Mtumishi, nadhani leo ni hitimisho la kongamano la uimbaji.
Ya,
Katika kongamano la uimbaji nadhani umehudhuria karibia wiki nzima.
naam. Ya,
Katika wiki nzima umejifunza nini mpaka leo? Hebu tuhabarishe mambo hata machache mawili matatu, kitu ambacho umejifunza ambacho unaweza ukaondoka nacho ukaenda kuwaelezea na watu wengine.
kwanza kabisa nitapenda kuelezea uimbaji. Jinsi ya uimbaji tulivyokuwa tunaimba zamani na uimbaji uliokuwa unatakiwa, tuko mbali sana watu wa Mungu. Kinachohitajika nilichojifunza, tulikuwa kimakosa. Tumejifunza jinsi ya kutunga mziki, jinsi ya mziki unavyotakiwa, jinsi ya kufanya mziki wa kutofautishana na kiulimwengu na mziki wa kiroho. Sawa. Nimejifunza vitu vingi, kuutunga mziki, kuingiza katika melody na mambo mengi nimejifunza kupitia wiki nzima.
Ubarikiwe. Sasa
Naam.
tutajie mambo mawili tu ambayo unaweza ukasema kwamba katika uimbaji ni kitu gani, kipi kiwekwe na kipi kiwepo na kipi ambacho kisiwepo.
Katika uimbaji nilichojifunza wiki nzima, nimejifunza kwanza ni vitu vingi, ni sio viwili tu, kwa sababu nikizungumzia viwili nitavitoa vingine vitabaki ni sumu kwa watu wengine.
Unaweza ukatuambia hivyo vitu?
Siwezi kuvielezea vyote kwa sasa hivi, maana unaona wewe mwenyewe ni somo la wiki nzima, kulielezea kwa muda mchache haiwezekani.
Tuambie hata kimoja.
Nitaelezea hata viwili kwa uwezo wangu jinsi nilivyojifunza. Nimejifunza jinsi ya miziki ya tunavyoiingiza miziki tunayoitumia kwa sasa hivi ya midundo na miziki ya reggae inaabudu mashetani, inaingiza yani Yaani tunaingiza ibada ya kima shetani, yaani shetani anatutumia sisi pasipo kujua kwamba tumeingiza mada ya miziki ambayo mziki unaofaa tunaingiza katika ibada ya Mungu, tunaingiza ibada ya shetani pasipo kujua kwamba hivi tutatumia hii. Lakini wakufunzi walipokuja wametufunza mengi mengi, tuko nayo tumeshayachukua na Mungu atatubariki.
Amina. Hivi somo la leo lilikuwa linasemaje mchana?
Somo la leo lilikuwa linasema uimbaji umevunja ukuta. Ya, uimbaji umevunja ukuta. Tumeangalia, tumesoma katika vitabu, uimbaji ulifanya nguvu zake katika uimbaji kwa kumtukuza Mungu, uimbaji uliokuwa uko stadi. Kumbe tumegundua uimbaji uliokuwa uko stadi. Tumeangalia somo vizuri, nilivyochukua kwa mkufunzi, nimeichukua somo, nimelielewa vizuri, nimelielewa somo nilivyolielewa wana wa Israeli jinsi ya walivyotoka Joshua alivyowatoa kule jangwani, alivyowaacha Musa pale, walizunguka kwa nyimbo mara saba, ukuta ukafanyeje? Ukavunjika. Tukajua, nikajifunza kitu nilichojifunza hapo, nimejifunza kitu kimenifundisha kitu, hata kama kwa majaribu magumu zaidi, nikiwa naimba kwa ustadi wa Mungu, nimegundua kitu cha kwamba hivi niimbe kwa ustadi wa Mungu ili Mungu anisaidie katika magumu yangu ninayoshindwa, ninaweza kutumia kuimba na tatizo akalitatua Mwenyezi Mungu.
Amina, ubarikiwe.
Nawe pia. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya kwako?
Salama.
Uko poa?
Niko safi.
Jina unaitwa nani na unatokea wapi? Maana nimeona hapa kuna kongamano la waimbaji.
Kwa majina naitwa Adam Nini Budede. Natokea mtaa wa Mwakitolyo, kanisa la Nyamigongo.
Yeah.
Tumekuja hapa katika kongamano la mziki. Kiufupi nimekuja mapema sana, wiki nzima nimemaliza niko hapa.
Yeah, asante sana. Nataka nijue ni nini ulichojifunza wiki nzima, maana ili kongamano limekurekebisha nini?
Yaani kwa ushauri wangu kwanza na nilivyojifunza, naona haya makongamano yasiwe hata mara moja kwa mwaka, yawe hata mara tatu kwa mwaka, mitaa mbalimbali.
Yeah.
Maana kwa mimi binafsi nimebarikiwa sana. Tumejifunza kumbe mziki sio kuimba tu, bali mziki inatakiwa tuimbe kwa ustadi kama Mungu anavyosema.
Waweza kutuelezea hata kidogo kitu ulichojifunza hapo ndani ya wiki nzima?
Nimejifunza vitu vingi.
Yeah.
Kwa vichache nilivyojifunza, Mungu ni wa utaratibu.
Yeah. Ehe.
Inatakiwa tumuimbie Mungu kwa ustadi, sio tu imradi tumeweka mziki na kutaja Yesu, bali Yesu inatakiwa tumtaje huku tumeweka mziki unaotakiwa.
Kwa hiyo mziki tuliokuwa tunautumia zamani na mziki tuliokuwa tunatumia sasa na mziki ambao unaotakiwa turudi katika ustadi ni mziki gani, mtumishi?
Ni mziki mmoja unaitwa kwa jina umenitoka kidogo. Yaani ni mziki mmoja mzuri sana, mziki wa kumsifu Mungu kwa ustaarabu. Na yaani kwanza inatakiwa tumuimbie Mungu hadi mbingu ishuke.
Je, na huu mziki tuliokuwa tunamuimbia Mungu ni mziki ambao unahitajika au na wenyewe utabaki uko pale pale au hauhitajiki kabisa?
Yaani huo hauhitajiki. Unajua shetani mjanja na bandia waga anaingiza kanisani polepole.
Yeah.
Kwa hiyo tulijaribu watumishi wa Mungu kama wanakwaya waimbaji kutoka katika njia ya kimziki, tukaingiza midundo na vitu visivyofaa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo kwa kongamano hili tumejifunza jinsi ya kumuimbia Mungu na kutokuleta vitu vya nje kuvileta kanisani.
Hapo
Besi inahitajika, lakini kuna ustadi wa kupiga kama tulivyofundishwa.
wa kupiga. Yeah.
Japokuwa mimi ni mwimbaji tu, sijajua kwamba wamefundishwaje, maana vitengo vilikuwa vinagawanyika.
Kwa sawa. Na Inatakiwa mziki, unahitajika mziki gani kwa watu tunao ambao hawapo hapa sasa hivi, ambao hawakuhudhuria hili kongamano?
Sasa kwa bahati mbaya muziki ambao ulikuwa unahitajika umenitoka, maana nilikuwa nimeandika tu kama kumbukumbu. Kumbukumbu inazo hadi niende nikapitie upya.
Yeah. Elea.
Somo la leo katika siku zote tulizokaa hapa ndio limebeba uzito wote.
Yeah.
Kwa nini tumejifunza muziki?
Yeah. Yeah.
Natakiwa tumwimbie Mungu kwa ustadi, maana muziki unabomoa kuta za ule mwovu shetani.
Yeah. Yeah.
Ndio somo lilikuwa linavyosema. Tumebarikiwa sana.
Umebarikiwa sana. Asante sana mtumishi. Mungu akubariki kwa kile tulichokivuna na wataendelea kukubariki zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko tunaendelea kufanya mahojiano katika viwanja hivi vya Shamaliwa katika kongamano la uimbaji. Na katika kongamano la uimbaji tumekutana na watu mbalimbali, namna walivyojifunza, tunajaribu kuwahoji na kuwauliza maswali mbalimbali. Ni mziki gani mzuri ambao unapaswa kutumika kwa kanisa la Waadventista wa Sabato? Ni kwa namna ipi tunaweza kuimba kwa ustadi kwa kumpendeza Mungu pamoja na wanadamu?
Sawa sawa.
Naye mtumishi hapa, yeye amehudhuria karibia wiki nzima alikuwa hapa.
Naam, naam.
Rafiki, unaweza ukatuambia umejifunza nini karibia wiki nzima, na somo la leo lilikuwa linatufundisha nini? Ukianza kwa majina na umetokea wapi?
Okay, kwa majina naitwa Moses Zizi. Ni mwimbaji wa kanisa la Nyaligongo Mwakitolyo, pande zile za madini. Namshukuru Mungu sana kwa sababu amenijalia kukaa wiki nzima hapa Shamaliwa jijini Mwanza. Kuna vitu vingi sana ambavyo nimejifunza kupitia muziki. Nimejifunza kuna miziki ambayo natakiwa mimi niimbe kama mwimbaji ambayo namtumikia Mungu. Kuna miziki ambayo ni miziki ya piano ambayo miziki yake inakaa katika hali fulani ya kumtukuza Mungu, ambayo ni miziki ambayo hainishawishi, haina ushawishi wa mwili wangu kucheza, yani ni miziki ambayo ni ya muonekano. Kuna miziki ambayo ina midundo ambayo inaweza kunishawishi nicheze, ndio muziki ambayo haitaki kucheza ndani ya. Naweza kutumia muziki katika kutunga nyimbo. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo nimevipata, hatimaye ndani ya kanisa ninaweza kufanya vitu vikubwa katika kuwarejesha watu zizini, hata katika mataifa. Tunakuwa na muziki tofauti tofauti sana katika ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Maana muziki wangu ni tofauti na muziki wa mataifa. Muziki wa ndani ya kanisa ni muziki ambao ni tofauti kwa jinsi ya upigaji. Maana Muadventista msabato kama mimi ninaposimama kuimba kuwakilisha, ninakuwa ni mtu tofauti kwa jinsi ninavyopiga, ninavyovaa, kwa sababu hata mavazi ni ujumbe, na ninapovaa, ninavyotembea, navyo ninawakilisha. Kwa katika mziki nimejifunza mambo mengi, na pamoja na hayo kwamba ni jinsi gani ninaweza kucheza mziki kwa ustadi na ninawezaje kuimba kwa ustadi, na habari ya kutunga wimbo nimejifunza pia.
Amina, umeeleza vizuri.
Naam, naam.
Katika mziki wa Kisabato, ni vitu gani ambavyo vinatakiwa vitoke na vitu gani ambavyo vinatakiwa viingie?
Naam. Niweze kutaja vitu baadhi ambavyo vinaweza kuwepo katika mziki wa Adventista Sabato. Vitu ambavyo vinatakiwa viwepo katika uimbaji wetu ni vitu kama kwamba kuna rhythm. Rhythm inaweza mfano kama sehemu ya wacheza gitaa, sisi tunaocheza magitaa, kuna namna ya kupiga rhythm ili isionekane kama reggae. Tusicheze reggae tunapocheza gitaa. Lakini kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuviepuke, ile midundo, ile lock. Ile lock inaweza kushawishi mwili uanze kucheza, na yule mtazamaji anapokuangalia we mwimbaji, sio kwamba unamwakilisha Mungu, badala yake anakuangalia wewe unafanyeje? Anakuangalia wewe mtazamaji unayeimba. Sasa kinachotakiwa, tuachane na zile lock, tuachane na zile rhythm ambazo zina mfumo wa reggae. Ndipo ambapo Mungu atapendezwa na uimbaji wetu.
Amina. Kuna vitu vimetajwa katika uimbaji, kuna melody, halafu pia kuna rhythm, halafu kuna harmony.
Yeah. Naam, naam. Yeah.
Unaweza ukatuelezea melody ya Kisabato ikoje?
Melody ya Kisabato kwa kweli ya uimbaji wa melody ya Kisabato uko aina nyingi. Kuna, naweza kusema kwamba kuna ule uimbaji wa blues, ule unaimba kwa mfumo huu.
Utukuzwe Mungu. Ni wimbo, yani ni uimbaji wa hisia unaogusa kwa kila mmoja. Nikisemea uimbaji wa blues, ya ndio uimbaji ambao pengine naweza kuzungumzia kwa namna moja au nyingine, ndio unaotakiwa, ambao wimbo wa kumsifu Mungu.
Amina. Leo mchana kuna somo zuri sana lilifundishwa na mkufunzi wetu. Lilikuwa linasema mziki mzuri wavunja nini?
Wavunja kuta.
Sasa huu mziki ukoje? Huo mziki mzuri ambao unaweza ukavunja kuta, huu umeelewa nini katika hili somo?
Mziki unaoweza kuvunja ukuta ni mziki ambao unaweza kuvunja kuta ambazo tumezijenga katika mioyo yetu. Tumejenga kuta nyingi katika mioyo yetu. Kwa hiyo ule mziki unaoweza kuvunja ukuta ni ule mziki ambao unaweza kumchoma mtu na kumtoa katika sehemu ambayo alikuwa amezingirwa na vitu vigumu katika maisha yake na kumweka katika hali ya usalama, kujisikia vizuri, kujisikia huru, kujisikia kumpenda Mungu, hatimaye wokovu.
Barikiwe sana.
Pamoja sana.